Zimesalia siku tatu kabla Young Africans kushuka dimbani dhidi ya TP Mazembe katika mchezo wa raundi ya sita kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Young Africans watakuwa wakitafuta namna ya kuweka heshima nzuri na kujikita vizuri kileleni mwa msimamo wa kundi D kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo mpaka sasa wanaongoza wakiwa na alama 10 wakifuatiwa na US Monastir, Real Bamako pamoja na TP Mazembe ambaye anashika mkia. Kufuatia hilo, timu hiyo inaondoka siku ya leo kutoka jijini Dar es Salaam na kuelekea kule nchini Kongo ikiongozana na viongozi kadhaa wa timu hiyo pamoja na mdhamini wa timu hiyo nikimaanisha Galibu Saidi Mohamed Simba GSM pamoja na Abbas Tarimba ambaye ni mkurugenzi wa biashara katika kampuni ya kubashiri ya SportPesa na mwanachama kindakindaki wa Young Africans. Kabla sijakupelekea taarifa hii kiundani zaidi juu ya wale ambao watasafiri na timu hiyo pamoja na wale ambao wataukosa mchezo huo, ni kuambie kama ni mara ya kwanza umefika katika chaneli hii, ni kuambie hii ni Mtika Sport, subscribe kisha bofya alama ya kengele iliyoko hapo juu ili wa kwanza kupata zile taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala mbalimbali ambazo kila siku huwa tunakukusanyia na kukuwekea hapa. Sambamba na hayo, usisahau kutuachia maoni yako ili tuzidi kufanya kazi ambayo ni bora kila iitwapo leo. Katika kuonyesha kuwa Yanga inahitaji ushindi katika mchezo wao wa ugenini dhidi ya TP Mazembe, msafara wao umewajumuisha watu wazito watano wa juu katika klabu hiyo. Yanga ambayo inaondoka siku ya leo na shirika la ndege la Tanzania ATCL, msafara wao utawajumuisha wajumbe wawili wa baraza lao la udhamini ikimaanisha Tarimba Abbas pamoja na Godfrey Mwambe. Msafara huo utakuwa na jumla ya watu 44 ikimjumlisha pia mfadhili wa klabu hiyo Galibu Saidi Mohamed na rais wa Young Africans nikimaanisha Engineer Hersi Ali Saidi. Young Africans ambao ni vinara wa kundi D kwenye hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika wakilingana na US Monastir inajipanga kusaka ushindi katika mchezo huu utakaochezwa siku ya Jumapili jijini Lubumbashi dhidi ya TP Mazembe kwa lengo la kusalia katika wakiwa vinara katika kundi hilo ili waweze kupata timu ambazo zitakuwa zikishika nafasi ya pili katika makundi yale matatu ambayo yamebakia yanashiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Timu hiyo itaongozwa na magolikipa kadhaa ikiwemo DGR pamoja na Metacha Boniface Mnata. Kwa upande wa mabeki atakuwepo Joyce Lomalisa Mutambala, Kibwana Ali Shomari, Juma Shabani, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca, Yannick Bangala, Dickson Job. Kwa upande wa viungo atakuwepo Khalid Aucho, atakuwepo Salum Abubakar Shwaboy, atakuwepo Mudathir Yahaya Abasi. Upande wa winga atakuwepo Bernard Morrison ambaye tayari kocha Nabi amekiri kwamba yuko fiti kwa sasa. Atakuwepo Jazi Dukapele Moloko ambaye amekuwa na kiwango bora kwa hivi siku za hivi karibuni. Atakuwepo Faridi Musa Mariki, atakuwepo Dickson Ambundo. Lakini kwa upande wa mastriker atakuwepo Kennedy Musonda ambaye alikuwa ameenda kucheza na timu yake ya Zambia ambapo walifanikiwa kuwafunga Lesotho nje ndani. Atakuwepo pia Fiston Mayele ambaye yeye hayupo hapa Tanzania, yupo kule nchini Kongo ambapo atajiunga huko huko na timu ya Young Africans. Mchezaji ambaye ataukosa mchezo huo ni Abdultwalib Msheri kutokana na majeraha yake ambayo alifanyiwa operation ya mguu tangu mwezi uliopita. Mazembe ndiyo inayoshikia mkia katika kundi lao na haina nafasi yoyote ya kusonga mbele katika kundi hilo wakiwa na alama 3 tu, tena juu yao wakiwa Real Bamako ambao wana angalau alama 5. Ushindi wa wakongamani hao mbele ya Yanga itakuwa ni kwa lengo tu la kulinda heshima yao peke yao ya kutomaliza mkiani, huku wakiombea mabaya US Monastir, wakiombea mabaya Bamako wapoteze mbele ya US Monastir ili angalau basi wao waweze kuwa na alama 6 ili kuwa nafasi ya tatu licha ya kushika mkia, kutokana na kwamba tunafahamu kwamba TP Mazembe imekuwa giant wa Afrika, imefanikiwa kutoa mataji mbalimbali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, imefanikiwa pia kutoa mataji mbalimbali ya kombe la shirikisho, lakini kwa msimu wa mwaka jana na msimu huu mambo yameenda kombo kutokana na mambo ya uwekezaji na namna football ilivyo, kwamba kuna kipindi cha kupanda na kushuka. Kikosi kipya cha paa.
kuanza mchezo huo ambapo watakuwa wakiwakabili TP Mazembe siku ya Aprili 2 mwaka huu wa 2023. Niandikie maoni yako hapo chini, unampa nani chapuo katika mchezo huo ambao utachezwa siku ya Jumapili kati ya Young Africans dhidi ya TP Mazembe pale Kongo.